Siku chache zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma yake ya Naanzaje video. Audio ilishaachiwa siku nyingi zilizopita na watu wakaisikiliza wakaipenda, lakini aliweza kudropisha video siku kadhaa zilizopita, ambako video hiyo ilifanya vizuri na ilipokelewa vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Na tatizo likaanzia hapo mara tu baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuachia video, na ngoma hii aliweza kuiachia kama bonus track. Yeye mwenyewe ndivyo ambavyo alitujuza, na akasema kwamba kuna wakati mashabiki zake huwa wanamisi sana, hivyo akaamua kuiachia bonus track. Na staili hii ya mziki ambayo ameweza kuimba Diamond Platnumz, mashabiki zake wengi walikuwa wakitamani aweze kuachia ngoma ya staili kama hivyo. Kwa hiyo na imani kwa wale mashabiki ambao wanatamani mtu mzima Diamond Platnumz achie ngoma ya kimahaba, kimapenzi, kulalamika sana, wameenjoy kwa kile ambacho Diamond Platnumz ambacho ameweza kuwafanyia. Lakini pia ngoma hii iliweza kusimamiwa na director Hanscana video yote, na tumeona kichupa kilikuwa kizuri, na ujumbe pia uliokuwa katika video ile, amini iliyokuwa katika video ile, lakini pia ujumbe na maudhui yaliyoko katika ngoma ile iliyopelekea watu wengi kufikiria mbali, kumpelekea mpaka mtu mzima Diamond Platnumz naye katika Instagram yake kuandika ujumbe mrefu sana, ambao ujumbe huo watu wameashumu kwamba pengine ulimlenga Madamu Wema Sepetu. E bwana, ni nini kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram? Nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kuipata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Katika ukurasa wake pendwa wa Instagram mtu mzima Diamond Platnumz, naona kabisa Diamond Platnumz ina blue tick. Aliweza kuposti, alianza kwa kusema, nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madamu, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa rekodi na hata show ikitokea naitafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wa kuchukulia serious niliutoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamenimisi kunisikia nikiimba hivyo, licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka. Kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana, na mbaya zaidi kila nisikiapo unanifanya nitamani tena kumpenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo hafla akili timamu unijiaga na kuniambia Simba jifocus zako kwenye kazi mwaya, alafu aka hashtag naanzaje. Mara tu baada ya kuweza posti ujumbe huu katika ukurasa wake pendwa wa Instagram, tumeona komenti za watu wengi zimekuwa pale, lakini pia komenti za wasanii pamoja na familia ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz, kila mtu komenti kwa vile ambavyo anavyohitaji. Lakini pia katika komenti hizo tulimuona Mama Dangote naye alikuja akakomenti ya kwake, Diva the Boss, lakini pia alikuwa Esma Platnumz, lakini pia Mose Iyobo na wengine wengi walikuja wakakomenti kile ambacho wao wenyewe wanaona ni sawa. Tukianza na comment ya kwanza, huyu ni Mama Dangote, yeye alisema madam kama Madam Sepewe, hivyo ndivyo ambavyo amesema, afu akaweka emoji fulani ya fire ya moto. Alafu kuna Esma Platnumz akaja akasema true love never die, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo umbali upi, nimefanyiana mangapi, upo na ni atakuja kutokea. Hivyo ndivyo ambavyo amesema. Lakini Diva the Boss akaja akaweka emoji ya kupiga makofi na moto, afu akasema akamhashtag Diamond Platnumz kazi kazi. Juma Lokole naye akaja akasema Madam Wema Sepewize. Kuna mwingine akasema kurudiana naye sio kosa kaka, fanya uishi tena, afu akaanza emoji fulani ya kucheka. Kuna huyu naye akaanza na emoji ya kucheka, afu akasema madam ni nani? Afu huyu naye akaja akasema hapo kwenye Simba jifocus zako kwenye kazi mwaya, mimi ndo nimepapenda. Alafu kuna mwingine akasema maneno mazito, piga kelele kwa madamu yake, alafu Simba kama lion. Kuna huyu mwingine akaja akasema wewe unampenda Wema, sema ukweli. Hivyo ndio anavyo komenti. Lakini kuna mwingine akasema Simba Day tumepokea. Hivyo ndivyo ambavyo amekomenti. Kila mtu ameonekana kukubali kile ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya. Lakini pia ona kuna baadhi ya watu wengine wengi wamekomenti kile ambacho wanachojisikia kuweza kucomment. Mara tu baada ya Mama Dangote kusema madam kama Madam Sepewe, afu kuna huyu Munila akaja akasema sio mnafiki, hajawahi kumsemaga Wema vibaya. Afu kuna mwingine Hapa chini akaja akasema familia ina wanafiki. Kuna mwingine hapa akaja akasema mimi nilijua tu, yaani kama Wema angezeeka wasingeachana hawa, naamini dai kama moyo wake hapo kwa Wema hauwezi jizuia, warudiane, si wameshazaa, arudi kwa Wema, wale good time. Lakini kuna Esma Platnumz akaja akasema true love never die, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo mbali umbali upi na mmefanyiana mangapi, upo na nani, hata kuja kutokea. Diva naye akasema kazi kazi, Wema Sepetu. Kuna huyu akasema hapo kujifungulia chumbani. Kuna wengine wamecomment nyingi. Kuna huyu ambaye anajiita akasema sasa kama Simba hayupo kwenye mahusiano mimi nani ni wai. Kuna mwingine ameweka emoji fulani ya kupiga makofi kumaanisha kwamba amekubali. Huyu ameanza na emoji ya kucheka hapo akasema Simba, yani wewe mpaka sai wampe yani wewe mpaka sai wampenda Wema si umuoe basi mama watoto unaye. Afa akaweka emoji fulani ya kucheka. Yule manzi mbona hayupo kwenye kideo na najua ushamba bado yule. Afa akaweka emoji fulani ya kucheka akasema Simba mtu bado sana. Lakini kuna mwingine anasema maskini kama Miss Wema. Afu akaja akasema Simba kwa hii video niseme kwamba umetuheshimisha sana shabiki zako. Afu akaweka emoji fulani ya makofi afu aka hashtag naanzaje. Kuna mwingine hapa akasema basi Wema akiona hii caption atafurahi hadi atalia kama anamuona anavyosoma hii caption kwa furaha, alafu anaweka na simu kifuani, akaeka emoji fulani ya kucheka. Afu huyo akasema ila madamu alikufaga sana usimtupe. Afu akaeka emoji fulani ya kucheka, ila mwanao huko anapiga show ina watu 6.5. Kuna mwingine akasema madam gani bosi, maana maadamu umepita nao wengi. Huyu mwingine akasema sasa na huyo madamu si ajitokeze, alafu akaweka emoji fulani ya kucheka, afu akasema maswali ya theory hatuhitaji, basi fanya kumrudia madamu anenepe. Hivyo ndivyo ambavyo komenti za wana zilivyokuwa nyingi. Of course tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kushare love pamoja na madamu Wema Sepetu, alafu baadaye mambo yakaja yakatokea namna gani wakaachana, na baada ya kuachana mambo yalikuwa mengi, na official mahusiano ambayo yalikuja yakavuma kwa muda mrefu ni ya kwake na Zari the Boss Lady, mwanadada kutoka nchini Uganda, alafu wakayazana watoto, lakini pia baadaye wakaja wakashare love na Tanasha Donna, mtoto kutoka pale nchini Kenya, jirani yetu kabisa, alafu mwisho wa siku naye pia wakashow love na vitu vingine vikaendelea. Hivyo kumuona mtu mzima Diamond Platnumz kumkumbuka Madam Wema Sepetu sio kitu kibaya, kwa sababu wamesha show love, na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa si lolote si chochote, na Wema Sepetu alimsupport kwa niaba moja ama nyingine mpaka kufikia wakati anapiga shows kubwa na vitu vingine kama hivyo, na kuonekana kwamba design fulani anaonekana kwamba ni msanii mkubwa East Africa na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kumuona akimkumbuka Madam Wema Sepetu sio kitu cha kustajabisha sana, ni kitu cha kawaida. Pengine anataka kurudisha fadhila kwa Wema Sepetu na vitu vingine kama hivyo. Na of course Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz hawajawahi kugombana, kuonyeshana kwamba wametupiana maneno makali, au kwamba alishawahi kufanya interview Diamond Platnumz ya kumsema Wema Sepetu vibaya, ama Wema Sepetu alishawahi kupiga interview ya kumuonyesha Diamond Platnumz kumsema vibaya na vitu vingine kama hivyo. Mpaka sasa tunasubiria kuona ni kitu gani ambacho Madamu Wema Sepetu yeye mwenyewe ataweza kukireply ama kukirudisha kwa mtu mzima Diamond Platnumz.